Kuoa? Sio, kwani kuoa inakuwaje? Si hata ukifungia mtu tu ndani hapo miezi 2 ni mke wako.
Ah, sasa wewe umeshazungumzia mambo ya kwenye Biblia, lakini tayari Biblia inatuhamasisha kuoa.
Kwani Biblia ameandika ukioa unafanyaje? Nenda msikitini au nenda kanisani? Si amesema tu musae, hajasema waneni. Hiyo ulisoma wapi Roho? Wewe umesoma kweli?
Ah, ukisoma Wakorintho 7 mstari wa kwanza na kuendelea, unagundua kabisa kuwa kama hatuwezi kuzizuia hisia zetu tuoe.
Sasa hiyo ni kwa ambao hawawezi. Sisi tunasuia, unasuia mbuzi 100, ng'ombe elfu ngapi, naenda kuchunga na inarudi sote nyumbani. Unasuia kila kitu. Wewe huwezi tu kuzuia demu, unataka kuzuia demu wewe. Demu. Unasuia kuanzia mbuzi, ng'ombe, hadi hiyo demu mama hiyo unasuia, hadi watoto unasuia. Sasa hisia ni kitu gani bana wewe?
Sasa Masai,
Sasa Masai sisi hatuna hisia.
Masai, hivi hebu nijibu swali langu. Unajua huwa najiuliza mara nyingi sana. Hivi mnaishi wapi? Kwa sababu sijai kuona unahangaika na bili ya umeme, bili ya maji. Yaani mimi nawakutaga tu labda ndio kama hivyo mpo kwenye shughuli zenu na nawakuta labda kwenye migahawa mnakula chakula, lakini sijai kuwakuta bana hapa bana hii nyumba wanakaa Wamasai.
Je, Masai akae kwenye nyumba amekuwa Rubeki Mswahili? Nyinyi ndo mnakaa kwenye nyumba, sisi tunakaa popote, hata juu ya mti. Ukiona chimbo imetimia unaweka posi, si ndio? Sasa nyumba ya nini? Wakati uko kwetu nyumba ni mapori. Huko kwanza tunashangaa mnaweka nyumba, mnaweka hiki, mara mnaweka hiki tunaita fumigation, balbu anawaka usiku anarudia chaji, umeme unahesabiwa. Nikuja hapo bombani watu.